Oh, asanteni sana. Asanteni sana wanabunge la mwananchi Jacaranda. Wewe. Oh, asanteni sana wanabunge la mwananchi Jacaranda. Oh, kwa majina wananiita Tolbaga Nywele Sauce. Oh, I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ndio mkabila man. Mimi nataka kuenda direct to the mada. Hii mada yenye nasema ati Gema community. My friend, mimi nataka kuambia watu wa Gema community ya kwamba sasa hii naona mnajipanga, mko juu ya gari, wengine wanaongea sijui nini venye mnataka kutoa William Samoei Ruto 2027. Na mimi nataka kuambia watu wa Gema ya kwamba saa hii tangu mfukuzwe nje ya serikali, tangu mburushwe nje, saa hii ni only 8 months ndio imepita. Na sisi kama watu wa Jaluo, sisi kama Waluhya, sisi kama watu wa Western Nyanza, hii shida tumepitia since 1962 hadi wa leo. Sasa Wakikuyu, mimi nataka niwaambie ile shida yenye mmesikia tu within 8 months, tumesikianga hivyo kuanzia 1962. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, sisi saa hii tulipigia nani? Tulipigia Mkikuyu kura akiwa kwa wheelchair, Mzee Kibaki, tukakuja tuka campaign tukampigia kura. Wakati Raila alisimama alisema yake 5 ya Raila 5. Wakati Raila alisimama yetu waligeuza usiku saa 8.
Haikuwa saa 8, ilikuwa saa 2.
Vile waligeuza hiyo uchaguzi, Vile waligeuza hiyo uchaguzi, tukakuwa na Uhurukenyatta.
Huko.
Uhurukenyatta akaongoza tu tamu yake yote akamaliza, mpaka tamu yake ya mwisho ilikuwa imemshinda, akaita Wajaluo wakamsaidia, wakasimama nyuma yake na mawe, tukamlinda hadi akamaliza kazi yake. Uhurukenyatta akatukona, akatuambia yeye sasa atapigia Raila kura. Uhurukenyatta akatuacha kwa mataa, na yeye ndiye alikuwa na kila kitu, akafanya Raila wetu akuwa president ya Kenya. William Samoei Ruto akakuja akasimama akapita kura. Huyu William Samoei Ruto si kama Wajaluo, huyu ndio mtu ambaye tumepiga na mawe, tumevaa sufuria kwa kichwa, tumetembea kwa street mpaka tumefanya kitamaduni cha ukabila kwa town hapo kwa street, kutembea na sufuria na mwiko. Sisi kama Wajaluo, hiyo ni caste, hiyo ni mbaya, lakini tulitembea juu ya William Samoei Ruto. Huyo William Samoei Ruto mwenye tulipiga na mawe tukamvalia sufuria, sasa hii ametupea hizi viti kubwa kubwa. Ati bado sasa hii mtu mwenye alikuwa ametuwekea mtego kwa State House anakuja anatuambia ati Muriega, Muriega rege. Ati sijui ingieni kwa serikali, ati sijui mimi ndio nitawapea serikali, Raila akitaka serikali akuje nimpee serikali. My friend, mimi nataka kusema hivi. 2027 mimi hata huyu Ruto simpendi. Hata mimi natamani Ruto atoke. Lakini mtu wa kureplace Ruto ndiye yuko. Kama inaweza kuwa ni Kikuyu ndiye ako hapo.
Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Hiyo ndio tosha, Jimmy Wanjigi. Babu Owino Deputy. Jimmy Wanjigi.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mimi nikienda kwa ballot, mimi sasa naweza support mtu yote Kenya, lakini huyo mtu akuwe anatoka Mai Mahiu kurudi huko nyuma, akuwe Matiang'i, akuwe Natembeya, akuwe Raila Amolo Odinga, akuwe Otiende Amollo, akuwe Calvin Okoth Gaucho, akuwe hata usiku wa manane, nitapiga kura hapo. Lakini ile kura, Mr. Speaker, ile kura nitaambiwa ati nivuke Mai Mahiu kurudi huku juu. My friend, kama ni hivyo, wacha nilinde kura ya Ruto na mawe. Kwa sababu sisi kama Wajaluo tumebenefit kwa hii serikali. Mimi saa hii hata si lazima nikule nishibe, si lazima mimi nipewe kazi kwa serikali.
Lakini mimi furaha yangu ni moja. Kama sasa hivi Mkikuyu anaweza kuwa analia huko juu, mwenye alikuwa ametuwekea mtego State House, then uchumi iko sawa.
Kamati Jacaranda.
Kama wakuu wanaweza kuwa wanalia na Raila anacheka, then uchumi iko sawa. Hata unga ifike 1000 na Kikuyu analia, Raila anacheka, mimi niko sawa na Ruto. Mimi niko sawa na Ruto. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mr. Speaker, nataka niulize hivi. Kwa nini kila serikali Wajaluo wakiingia ndani Wakikuyu wanatoka? Kwani sisi tunanuka mafi? Tukiingia hivi tunakutana huko mlango wanatoka. Ya Kibaki tuliingia wakatoka. Ya Uhurukenyatta tukaingia wakatoka.